Ili kuepusha madhara kama hayo. Wazazi pamoja na vijana wameziomba sekta binafsi pamoja na serikali kuweka mipango mikakati kuhakikisha wanapunguza upatikanaji wa ajira na vijana wawe kuwekewa mikakati sahihi ili kujiajiri. Egbert Alfred Jr anaripoti zaidi.
Katika dunia ya leo ambapo ajira zimekuwa chache, biashara binafsi imeibuka kuwa tumaini jipya kwa vijana. Wazazi wanasema bado wana nafasi kubwa sana kuhakikisha mtoto anafunzwa kujitegemea kwa kuelezwa mambo mbalimbali hasa ya ujasiriamali ili kuandaa watoto wao kujiajiri mapema.
Sisi wazazi inabidi tuwe wabunifu, tuandae mipango endelevu na mipango ya kinifu ambayo inaweza ikamfanya mtoto kujiajiri mwenyewe. Mfano mmoja ni mzuri tu kama kipindi hiki watoto ambapo wamefunga shule na kadhalika. Watoto hawa inabidi wafundishwe stadi za kazi majumbani. Watoto inabidi waelekezwe baadhi ya vitu, kwa mfano kompyuta, ufundi mdogo mdogo hivi, ili angalau ianze kumtengenezea mtoto fursa mbalimbali, kwamba hata anapokuwa shule anajua kwamba tayari ana fani fulani kuhusu jambo fulani. Hii inaweza ikamfanya mtoto akajifunza vitu vingi sana na kuwa mdadisi.
Baadhi ya vijana kutoka jijini Dar es Salaam wanasema serikali pamoja na sekta binafsi zinatakiwa kuandaa vijana na kuwawezesha ili kuhakikisha vijana wanajiajiri ili kuondokana na adha hii.
Kitu ambacho kinaweza kikafanyika ili kuwashawishi vijana wakajiajiri wenyewe ni kuwawezesha. Kama wewe ni mwezeshaji, unaenda kwenye jamii ya watu fulani, unawezesha vijana kwamba labda jamani, ili tupate ajira, kujiajiri wenyewe, labda kama una talent fulani, una kipaji fulani, labda unaweza ukawa unafanya biashara ndogo ndogo, unawaelimisha, sawa eh? Unawaempower pia kwamba we ni kijana labda unataka kufanya kitu fulani, unawaelekeza labda namna ya kufanya kitu fulani, biashara ndogo ndogo zile.
Serikali inatakiwa ijenge misingi kuanzia chini. Kwa mfano, watoto watengenezewe misingi wakiwa hata shule za primary.
Lakini kutokana na tatizo hili, taasisi binafsi zina mipango gani kukabiliana nalo? Vincent Minja ni rais wa Chemba ya Taifa ya Biashara, Viwanda na Kilimo nchini Tanzania. Anasema chemba hiyo imeandaa mikakati mahususi ya kuwajali vijana kibiashara.
Lakini tunafikiri kwamba kipindi hiki ni kipindi kizuri zaidi kushirikiana zaidi kwa sababu ya changamoto hasa ya vijana ambao hawana ajira. Sisi ambao tuna makampuni, tuna biashara, ni vizuri tuwasaidie kuwafundisha vijana ili wakimaliza shule na vyuo waweze kuingia kwenye biashara, kwa sababu biashara sasa hivi ndio ajira. Lazima tukubaliane hivyo. Biashara sasa hivi ndio ajira ziliko. Hakuna mtu anategemea kwamba akimaliza shule ataanza kuajiriwa serikali, nafasi ni chache sana. Private sector ndio kuna ajira. Kwa sisi tuko tayari kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunasaidia vijana ambao wanamaliza vyuo na shule waingie kwenye ajira.
Kwa mujibu wa uchunguzi wa ajira na mapato katika sekta rasmi ya Tanzania ya mwaka 2023-2024 ya NBS, jumla ya watu walioajiriwa katika sekta rasmi ni 473,887, huku sekta ya umma yaani serikalini ikiajiri watu 1,220,322. Egbert Alfred Jr, EATV, Dar es Salaam.
Asante Egbert Alfred Jr kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sisi bado tupo tukiangazia taarifa nyingi kwenye utajiri wa habari wa EATV saa 1. Tunarejea baada ya mapumziko mafupi.